Miezi kadhaa iliyopita ulikuwa unamsikia sikia tu Brandy, oh, ni mtoto wa Nyoshi El Saadat, anataka kufanya Bongo Flava, anatoka na Bright. Leo anazungumza juu ya story ambazo zimezunguka maisha ya baba yake Nyoshi El Saadat kwa muda mrefu sana, kwamba anajichubua, anajipodoa, anajitia vitaulo na issue zingine kama hizo. Brandy anasema leo kwamba baba yake anatumia na ametumia pesa nyingi sana kwenye masuala ya kujipodoa. Asingekuwa anatumia pesa hizo kwenye kujipodoa, basi angekuwa tajiri sana, angefanya mambo mengi sana. Anaamini kwamba baba yake ametumia hata zaidi ya milioni 100 kwenye kujichubua na kujipodoa.
Hauna maringo, ongera kwa baba na mama. Yako ni ya tofauti, usibadili mwenendo, jiepushe na lawama bandari.
Hivi karibuni baba yako alikiri kabisa kwamba yeye anatumia mkorogo. Wewe kama mtoto wa Nyoshi El Saadat, unaona vipi? Ushamshauri baba chochote kuhusiana na anachokifanya au wewe mwenyewe unapendezwa na kile ambacho anakifanya?
Napendezwa nacho tena sana, afu ni kitu cha kawaida. Kaanza kupaka mkorogo tangia na miaka 20 na sasa hivi nakuwaje vipi ache. Kitaulo tu kwenda mbele. Fresh yani.
Kama watu wanamdisi namna hii kwa kusema kwamba mzee sasa ni mtu mzima, inabidi achane na hiyo vitu vinaweza kumletea athari baadaye katika afya labda na vitu kama hivyo. Wewe kipi ambacho unakiona kwa mzee Nyoshi El Saadat kutokana na ile mikorogo yake?
Kila mtu ana maisha yake. Hamna, yani sawa, lakini kila mtu ana maisha yake. Haya maisha sio kufuatiliana sasa hivi. Kila mtu afanye jambo lake. Kila mtu atakufa na maisha yake. Kwa hiyo kama sitamletea athari atakuja kuona baadaye, lakini kwa sasa hivi aendelee na kitaulo, ndo kila kitu. Kitaulo ndo kina trend, si unaelewa? Mwenyewe hapa na mpango hivi niwe nakitumia kidogo.
Hauwezi kumshauri babako kuachana na swala la mkorogo?
Siwezi kumshauri. Kwanza ile rangi ya Amedamshi balaa, yani napenda, yani unajua kila mtu.
Inamgharimu? Yaani pesa ambazo anatumia, unaona kwamba anatumia pesa nyingi kwa ajili ya mkorogo.
Tena sana, sio chini ya milioni 100.
Ina maana mzee angekuwa kama sio mkorogo angekuwa amefanya makubwa zaidi.
Tena makubwa sana. Alafu yani ninavyosema sio chini ya milioni 100 kwamba mkorogo kaanza kupaka miaka 20 iliyopita, ni gharama ngapi nazitumia ni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo milioni 100 imefika na nahisi hata imepita, kwa sababu mkorogo ukiwa unataka kujitengeneza ujitengeneze haswa, wewe una kipaji. Unajua mwingine anaweza akawa anatumia kitaulo afu unamwangalia shingoni hapa, hii kazi ngua huyu. Hapa umuelewi, lakini umwangalie Nyoshi El Saadat vizuri utaona maajabu yake. Ana shughuli mbovu babangu, namuelewa.
Una wadogo zako wangapi? Baba tofauti, yani mama tofauti.
13.
Eh? Kwa mzee ana watoto 13 wa mama tofauti.
Yeah. Yeah, 13. 13, 13. Wengine hatuwajui huko. Wengine labda sijui, labda amesingiziwa, si unaelewa?
Kwa nini mzee Nyoshi El Saadat ana watoto wengi namna hiyo? Ni kwamba anapendwa ama yeye mwenyewe ni mtu wa kuchacharika, mtu wa mambo mengi?
Babangu anapenda sana watoto. Hata leo akatokea mwanamke akawa naye ameishi naye akasema na mimba yake, yani babangu ni fresh tu. Yani hivyo. Hicho nachomshukuru Mwenyezi Mungu. Babangu hajawahi kuwa na mambo mengi. Yaani wewe mtu ukisema mimi na mtoto wa Nyoshi fresh.
Hii
Naishi nao.
inaonyesha kwamba mzee yeye hana tabia ya kutumia yale mambo yale kama kinga hivi, kwa sababu ni mzee fresh yani.
Asa hiyo mimi sielewi, lakini kuhusu hayo masuala ya watoto ya nini, yani fresh.
Okay. Mnajuana nyinyi watoto?
Yeah, tunajuana.
Unaweza kumshauri chochote mzee labda kwenye kuoa kwa sasa hivi, au unaona kwanza apunguze mambo yake?
Ataoa, ataoa, ataoa. Ataoa. Mambo atapunguza, ataoa. Ataoa. So mtu hapa ataoa, mtashangaa yeye mara pap Nyoshi kamuoa mama Brand. Yeah, ata trend.
Sawa mwanangu, niambie kitu gani ambacho kiko kwako kwa sasa hivi?
Na vitu vingi sana vya kufanya. Kuna biashara yangu fulani nataka nifungue soon tu hapa. Ila tarehe 29 mwezi huu nataka nifanye balaa fulani hivi. Birthday yangu. Nataka nifanye jambo hivyo. Tai mwenyewe sitaki ukose kwanza. Si unaelewa?
Yeah, sio.
Kinyamwezi.
Yeah.
Tarehe 25.
Okay.
Yeah.
Unatimiza miaka mingapi?
Mimi mdogo, timiza miaka 19. Yeah, 19. Huwaga sipendagi kuambia watu miaka yangu, lakini Tarehe 29 ndo natimiza miaka 19.
Bandari mzee wa Bukoba, Tabata, sitaki kukukosa.